Tiaty oye! Tiaty oye! Karam, Spy Koko, Spy Napo, Takwanya Yotin, asanteni sana. Mimi yangu rais wetu ni machache, lakini ya kwanza mimi nataka nishukuru huyu kaka yangu huyu Kamket. Lakini Kamket kuna kitu amesema hapa Mheshimiwa Rais. Akasema kuna watu wengi hapa professionals wako mpaka na PhD kama yake. Mimi nataka rais wetu, kwa sababu ni rafiki yangu, niseme ile PhD amesema sio yake, ni ya mama ya nyumba, bibi yake, lakini pia ni yake kama PhD. Lakini namuonyesha vile atasoma pia yeye apate mingi. Namwambia hivyo kwa sababu ni rafiki yangu. Rais wetu, mimi nimekuja hapa Tiaty na vile wamesema barabara ya kwenda Churo na ile ingine inaenda upande hii ya Barabero. Rais wetu kama chairman wa budget, ukinionyesha signal tu kidogo hivi, mimi naweka pesa. Jambo la pili, rais wetu, unajua ile bajeti tumesoma hii mwaka yenye utasign siku ya Monday ni bajeti ya trilioni 3.8, 3.8 trillion. Lakini rais wetu, mimi nikikuangalia saa zingine nahurumia ile kazi iko mbele, kwa sababu kama chairman wa budget ile 3.8 trillion, trilioni 1.008 inaenda kulipa interest rate ya madeni ambayo sio wewe ulichukua. Iko bilioni ingine 250 ambayo inaenda kulipa pension ya wakongwe wetu ambao wamefanyia serikali kazi hapo awali. In other words, what I'm saying, uchumi wetu mimi naona umekarabati sana rais, na umekarabati in very dire circumstances. Na mimi nafurahi hata nikiangalia figures ambayo imetokea leo, inaonyesha bei ya bidhaa imeenda chini, inaonyesha inflation ya Kenya sasa iko karibu 4.3%, kuonyesha ile kazi unafanya ya kuleta gharama ya maisha chini. Ya mwisho kabisa, mimi rais, nikikarabati budget, ulinieleza kuna maneno lazima ikue hapo katika budget. Ukasema wale walimu wetu wako katika JSS internship, ukasema lazima wapewe kazi ya permanent and pensionable, na ile pesa tumeweka hapo katika budget, na najua TSC wanafanya maneno ya kuendeleza hiyo kazi mbele. Ya mwisho kabisa, mimi nimekuja hapa Tiaty, mimi nauliza Kamket, anasema hii umati ni kidogo. Kwani mnatokeaga dunia namna gani? Mnapenda rais wetu huyu Jaba William Ruto? Hata kule kwetu Kiharu, pale kwetu Murang'a, pale kwetu Mount Kenya region yote, sisi tuko bamba kwa bamba tukiunga mkono rais wetu His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Na mimi nauliza wanasiasa wote wenzangu, maneno ya viongozi tulimaliza na uchaguzi. Sasa ile muda iko, tuache fitina kidogo kidogo sasa kama viongozi. Wacha maneno yetu ya kuongea ikuwe ni bei ya maziwa. Maneno ya kuongea ikuwe ni vijana wenye wanapata kazi. Maneno ya kuongea ni kujenga kama hii KMTC ya hapa. Maneno ya kazi ndio Wakenya wanataka tufanye, kwa sababu hiyo ndio inapeleka Kenya mbele. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.